Utakufa utapona. Hezekia anajua liko jambo lilimgusa Mungu alipokuwa amefungua na kutengeneza hekalu lililokuwa limefungwa na baba yake. Mungu akamkumbusha Mungu kwamba kumbuka. Bwana asifiwe kanisa. Akasema kumbuka ujenzi wa makanisa, tunaona wote waliojenga wakati wa shida zao wakamlilia Mungu kwamba Mungu kumbuka. Bwana asifiwe kanisa. Yako mambo mengi ya kukumbusha, lakini wakati wa ujenzi wa kanisa tunaona vile ambavyo Hezekia akasema kumbuka, maana alijenga hekalu lililokuwa limeachwa limefungwa. Mfalme Daudi akasema kumbuka vile ambavyo nimewaza. Nehemia alipokwenda kujenga ukuta uliokuwa umebomoka wakati wa shida zake, akasema Mungu kumbuka, na Mungu anayekumbuka akawakumbuka wote hao. Kwa hiyo kusudia, dhamiria, wakati wa tulivu kama huu, waza kwa kadri Mungu alikujalia kumjengea Bwana hekalu, ili kilio cha mahali hapa uwe mmoja wapo ambao amewatumia kuondoa kilio cha watu wa mahali hapa. Hebu shangilia kwa makofi. Wote walioazimia mioyoni mwao kujenga hekalu walimgusa Mungu kwa namna ya pekee. Nikufundishe yale ambayo yatabadilisha maisha yako wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa sababu Mungu unapomgusa kwa namna hiyo, hata kuangalia wewe tu, atakuangalia wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako. Maana unapojenga hekalu unaonekana unavyompenda Mungu, na Mungu wale wampendao anatimiza maagano yao vizazi 1000. Hebu shangilia kwa makofi. Unapotenda tendo la kuonyesha unampenda Mungu, unaendeleza baraka kwa vizazi vyako 1000, kwa uzao wako vizazi 1000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusudia kuonyesha kumpenda Mungu, na hakuna kumpenda Mungu zaidi ya kujenga hekalu. Bwana asifiwe na Mungu. Mungu anamwambia Musa, waambie wale wanipendao, wanaonipenda waambie wanitolee sadaka yangu ili wanijengee patakatifu, nikae katikati yao. Sema wale wanipendao, wenye uwezo wa kutoa dhahabu walete dhahabu, wenye uwezo wa kuleta fedha walete fedha, wenye uwezo wa kuleta shaba walete shaba, wenye uwezo wa kuleta nyuzi walete nyuzi, wenye uwezo wa kuleta miti. Kila mmoja ajipime. Haleluya! Mungu wetu anapenda kila mmoja ampe fursa ya kutumika ndani ya nyumba yake. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli wakasikia, haleluya, wakajipanga. Nilisema kusikiliza kunatengeneza hatima yako. Tuliposikiliza neno la Mungu tukaokoka, haleluya. Tulipowasikiliza wazazi wetu tukashika adabu, tukaenda shule, tukafanya yale ambayo yametusaidia. Kusikiliza kunabeba hatima yako. Wana wa Israeli waliposikiliza hawakupuuza kwamba Mungu anatafuta waliompendao. Kila mmoja alionyesha anampenda. Bwana asifiwe. Wakajipanga, wakaleta sadaka za kujenga hema ya kukutania kila siku asubuhi. Bwana asifiwe wa Mungu. Kila siku waliompenda Bwana walimtolea Mungu sadaka kama alivyojaliwa, mwenye uwezo wa kutoa dhahabu, wa kutoa fedha, na kutoa shaba, wa kutoa nyuzi, wa kuleta miti, chochote kile. Kila mmoja alipewa fursa ili asiwepo kusema mimi sikuwa na uwezo. Bwana asifiwe. Asiwepo kusema mimi sina uwezo. Kila mmoja. Bwana asifiwe na mtu wa baraka. Mama Mtima amesema Mungu anampenda sana. Na mimi nikwambie mshirika, uko mahali ambapo mchungaji wako Mungu anampenda sana. Uko mahali pazuri, uko mahali ambapo huyu Mungu aliniambia wote watakaosimama mbele yako mimi Mungu nitawainua. Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha. Usifanye ubishi. Waliokutangulia wote Mungu amewainua, wote amewainua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Uko mahali ambapo nimekwenda Yerusalemu. Haleluya.
Nimepokelewa kama mtu ambaye rafiki yake alikosa siku nyingi sana, vile ambavyo uko mahali ambapo mchungaji wako Mungu anampenda. Bwana asifiwe. Na uzuri wa wokovu, kama hujaona Mungu anakupenda, wokovu wako ni wa tofauti. Kila aliyeokoka anamwona Mungu anampenda sana yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nikuhakikishie uko mahali sahihi. Njoo tufanye kazi ya Mungu ya pamoja. Bwana asifiwe kanisa. Ujenzi wa hekalu ulimponya Hezekia wakati wa maangamizo. Ujenzi wa hekalu ulimfanya Mungu amjalie Daudi yeye na vizazi vyake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuhamasishe leo hapa, sikiliza jambo ambalo litabadilisha hatima yako, litatengeneza mafanikio katika maisha yako. Sikiliza. Ukisha kusikiliza, yashike yale uliyosikiliza. Ukiyashika yafanye. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo, Mungu anasema utatukuza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo pale unaposikiliza, fanya maamuzi. Bwana asifiwe. Maamuzi yako yazingatie mapenzi ya Mungu. Maamuzi yako yote yasimamie kutimiza mapenzi ya Mungu. Yesu anasema sikushuka kutoka mbinguni kuja duniani hapa kuja kuyatenda mapenzi yangu. Na sisi baada ya kuokoka hatujaokolewa tuishi maisha ya kutimiza mapenzi ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Huyu aliyetuokoa anataka tuone namna ambavyo tunatimiza mapenzi yake. Bwana asifiwe kanisa. Nisema Jumapili iliyopita, ninyi wamama, Mungu awasaidie. Kwenye Biblia wamama, kwa sababu ya kipawa cha ushawishi mkubwa, wametupelekea kwenye mateso tulionayo sasa. Bwana asifiwe. Eva alipomshawishi Adam ale tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya aliyokatazwa na Mungu. Mungu alisema, Adam, kula matunda ya kila mti kwenye bustani hii, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa. Bwana asifiwe. Lakini wamama ninyi mna ushawishi. Sasa tumieni ushawishi wenu kutushauri tufanye mambo yaliyo mapenzi ya Mungu. Tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu, msitushawishi kuyafanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kana kwamba haitoshi, Abraham akashawishiwa na Sara. Ninyi wamama tusaidieni. Sara anasema mimi sizai, Mungu amenifunga tumbo, lakini naye Hajiri pale, mwingie nipate mtoto kwa Hajiri. Abraham akisahau kwamba Mungu aliumba mume mmoja na mke mmoja, na hao wataambatana, watakuwa mwili mmoja, mke watatu, hakuna kuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abraham alipokubali ushawishi wa Sara, Wayahudi leo hii hawana amani na Waarabu, kila itwapo leo ni ugomvi. Lakini kama Ibrahim angekataa afuate mapenzi ya Mungu, Wayahudi wasingepitia tabu nao sasa. Hebu shangaa kwa makofi. Kwa hiyo tuone namna ambavyo unaposikia jambo lolote, fanya maamuzi kuzingatia mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Rebeka nampenda. Rebeka akiwa mjamzito akapata shida, maana watoto walikuwa wanapigana tumboni mwake. Kamwendea Mungu kumuuliza, hii ni nini? Mungu akumficha kwamba ndani yako yako mataifa mawili, yako makabila mbili yatakayofarakana, lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Wakati Isaka anataka kumbariki Esau, Kama iko laana, nisikilize. Yakobo alipomsikiliza, Yakobo akapokea baraka za Isaka. Yesu akawa mkono. Ruth alipojua Naomi ana Mungu wa kweli, akampokea Mungu wa Naomi. Wakati Naomi asema wanangu, toke rudini mbaki kwa Israeli, kule unakokwenda nitakwenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utapozikwa nitakapozikwa. Bwana asifiwe. Waliporudi Bethlehem, Boazi akasikia habari za Ruth. Alipomsikia aliyomkubali Mungu wa Naomi, na wao wako kwenye shida, ni maskini, amhurumia maskini, amkopesha Bwana. Boazi akasema acha nimhurumie huyu Ruth, akamweleza ipasavyo. Ruth alipozingatia kwake Boazi, tunaona namna ambavyo Yesu anatokea. Hebu shangilia kwa makofi, shangilia kama mnaelewa yale unayoyasikiliza. Hebu yasikilize, yapime, yafanyie maamuzi kwa msingi wa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu anayependa watu wanaompenda. Kama wewe, wamjengee hekalu, wamjengee kanisa wale wampendao. Ni mapenzi yake Mungu. Mungu anapendezwa na watu wake akae pamoja, awafundishe, awahudumie. Na toka alipoanzisha wakati wa hema ya kukutania mpaka kesho, watu wa Mungu tunakusanyika kwenye majengo kama hayo, mfano wa hema ya kukutania. Mungu anatuhudumia, Mungu anatuponya, Mungu anatuokoa. Yatupasa sasa kuiangalia mapenzi ya Mungu hayo, kuweza kumjengea Mungu hekalu. Bwana asifiwe. Tunasoma kitabu cha Kutoka vile ambavyo ni mapenzi yake Mungu walio wake, na wewe kama ni wake usinyamaze. Kwanza jambo jema la kumfanya Mungu akuone umewaza ni vizuri. Tunaona katika kitabu cha Kutoka vile ambavyo Mungu alianzisha swala la ujenzi wa hema ya kukutania ikifanywa na kila mmoja aliyempenda Bwana. Tunasoma kitabu cha Kutoka mlango 25, kama tuanza kusomea pale, mlango 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tuone vile ambavyo Mungu ni mwanzilishi, ni mapenzi yake walio wake waweze kukusudia kumjengea Mungu hema ya kukutania, kumjengea Mungu kanisa. Kutoka mlango 25
Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
mstari wa kwanza wa 8.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, na kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na za singa za mbuzi na za ngozi za kondoo, waume waliotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mishita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Amen. Baba yetu, asante, tunakushukuru Mungu wa rehema, uliye mwazi kwetu, unayetupenda, umetufunulia mambo mengi ambayo wengi hawajafunuliwa, ili Mungu wa mbingu na nchi iwe sababu ya kutimiza ahadi yako ya kutujaza kwa mito ya baraka. Mbariki kila mmoja Bwana anayesikia habari hizi, ili Mungu wa rehema, maamuzi unayofanya yanapokuwa sawa sana mapenzi yako Baba, tumesema utatukuza juu ya mataifa yote. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa mashambani, tabarikiwa kila mahali, weka mkono yetu. Tuombe kutambua ukweli huo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ya watu na unyofu ulionao kwa Bwana. Kwa hiyo anajua kila mmoja aliyokubariki ulikuja bila kitu, uko hiyo kwa msaada wa Mungu. Anaangalia kiasi gani sasa. Yeye aliye na uwezo wa kuleta dhahabu, yeye aliye na uwezo wa kuleta fedha, shaba, na alete kwa kadri Mungu aliyokujalia. Na yule ambaye uwezo wake ni kuleta nyuzi, uwezo wake ni kuleta mti, bado Mungu ametoa nafasi sawa. Maana kama ndiye yupo Paulo anasema kwa Korinto, mtu huhesabiwa kwa kadri alivyo navyo. Bwana asifiwe. Si kwa vile asivyo navyo. Kwa hiyo kama wewe una uwezo wa kutoa milioni 5, Mungu akusaidie kutoa milioni 5. Una uwezo wa kutoa 100,000, ndio uwezo wako, baada Mungu anakuhesabu kwa ajili hiyo. Una uwezo wa kuleta 50,000 kwa ajili ya kumjenga, Mungu atakukumbuka kwa ajili hiyo. Tusomee mtu wa kanisa Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza, mlango wa kwanza, mlango wa 29 mstari wa 17, vile ambavyo Mungu anatuchunguza mioyo yetu wakati wote, yupo kazini akichunguza mioyo yetu, akiangalia unyoofu wa mioyo yetu kuelekea kwa Bwana, kiasi gani tunajisikia committed kumtumikia huyu Mungu. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 17.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Basi wakaanza kutakasa. Nitarudia. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya 8 ya
Mambo ya Nyakati, mtumishi wa Mungu, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango 29 mstari wa 17.
Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 29.
Mlango 29 mstari wa 17.
Ndasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako walio hapo hapa wakikutolea kwa hiari yao.
Amen. Huyu ni mfalme Daudi, yeye ambaye kwa sababu ya kuwa na shauku ya kumjengea Mungu nyumba aliweka akiba kwa ajili ya vitu vya dhahabu, kwa ajili ya vitu vya shaba, kwa ajili ya vitu vya fedha na kila aina ya vifaa, hata miti aliweka akiba. Tunasema wewe Mungu, najua unajaribu mioyo ya wanadamu na kuangalia unyofu wa mtu, na katika unyofu wangu nimekutolea kwa hiari kwa ajili ya ujenzi wa jengo ambalo amekataliwa kwamba hatajenga, lakini hakusita kumtolea Bwana. Hebu shangilia kwa makofi. Mungu wetu anatufahamu vile alivyotujalia, na ndio maana ameweka nafasi wote sawa, kila mmoja kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia. Wana wa Israeli baada ya kusikia Musa kwamba Mungu amemaliza hiyo, akaenda akawakalisha wana Israeli kama tunavyosoma katika Kutoka 35. Amesikia kutoka kwa Mungu amtolee Mungu vitu hivyo, na yeye akaenda kwa Wanaisraeli, mlango wa 35 Kutoka, akawaeleza yale ambayo Mungu amemwagiza. Tusome pale kwa kanisa, mlango wa 35 Kutoka mstari wa 4.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Musa akanena na makutano wote na wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloamuru Bwana akisema, jitwaeni katikati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu.
Asante mzee wa kanisa, utaendelea vile alivyosema kule Musa akawaelezea wana wa Israeli kwamba Mungu amewaagiza wale walio na moyo wa kupenda, wale wampendao Mungu, wale ambao wanataka Mungu akae katikati yao, yale Waliposikia, tusikie walifanya nini. Kutoka 35:20, mstari wa 20,
Basi makutano wote na wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, na kwa utumishi wake, na kwa huyo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri wa vikukuu na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana.
mstari wa 29.
Mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao moyo wao ilifanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Kisha
Amen. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipata fursa kumjengea Mungu, ni fursa ya kipekee. Wana wa Mungu hawakuipoteza fursa hiyo. Unapomjengea Mungu hema au hema ya kukutania au kanisa, unajitengenezea fursa. Fursa ya kumkumbusha Mungu ni akiba wakati wa tabu yako, wakati wa shida yako. Waliotangulia walipenda katika shida zao wakamkumbusha Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Wakamkumbusha Mungu na Mungu akakumbuka, maana ujenzi wa kanisa unagusa moyo wake, ujenzi wa hekalu unagusa moyo wake. Lakini unaona vile ambavyo wana wa Israeli walileta sadaka kila siku asubuhi. Tunaposoma mlango wa 36 mstari wa 4, baada ya kuweza kusikia pia maagizo haya, wakamletea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda kila siku asubuhi.
nao hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya kupenda na mahali patakatifu, wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa kazi, kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi.
Amen. Tuanze mstari wa 3 pale. Nao wakapokea mikononi mwa Musa.
Ndio. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wao wa kupenda.
Kilichotawala kwa Wanaisraeli kwa habari za ujenzi wa hema ya kukutania ilikuwa ni moyo wa kupenda. Bwana asifiwe kanisa. Mungu anatafuta walio na moyo wa kumpenda Mungu. Ndio maana tumekufundisha kuweka akiba kwa habari za ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na Mfalme Daudi alipokuwa amesikia moyoni mwake mzigo wa kumjengea Mungu hekalu, akaweka akiba. Na tumesema kila aliokoka kwa Pentecost, tumefundisha makanisa madhehebu mbalimbali Tanzania, tumefundisha TAG, tumefundisha PCT, tumefundisha kwa mitume, kwa manabii, kwamba kila Pentecost ajenge tabia nzuri ya Mfalme Daudi, kuwa na moyo wa kuweka akiba. Bwana asifiwe. Maana jengo lolote ambalo lipo halitatosha miaka 10 ijayo kuwatosha watakaokuja, kwa sababu watakuwa wameongezeka. Ukiweka akiba kama Mfalme Daudi aliweka akiba, utakuwa na nafasi nzuri. Wakati huo utaona vile ambavyo wewe kujenga inakuwa nyepesi. Mfalme Daudi alifanya hivyo. Tunapoona katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ujenzi wa nyumba ya Mungu unamgusa Mungu kwa haraka na kuleta matokeo mazuri kwako kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa pili wa kwanza mlango wa 29. Sasa ilikuwa hema ya kukutania, sasa wanajenga hekalu la Mfalme Sulemani, hekalu la kwanza iliyokuja kubomolewa na Nebukadneza.
Wa pili wa kwanza mlango 29, First Chronicles chapter 29 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mstari wa 8.
Tuone Mfalme Daudi alivyoweka akiba anayotufundisha watu wa Mungu tunaompenda Mungu tuweke akiba. Ndio maana wewe ulioko hapa, sadaka ya maendeleo ndio tunavyoweka akiba, na wewe kusudia kugusa Mungu kwa kuwa na sehemu ya kuweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Vitu tulivyokalia hivi ni sadaka ya akiba tuliyokuwa tumeitumia.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali mchanga bado mololo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na vya fedha, na kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shamu na vya kujaza, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na malimali tele. Nami tena kwa kuwa nimewekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, nitaitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoweka tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu, vitu vya dhahabu na vya fedha na vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna mtakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Ni swali zuri Mfalme Daudi anauliza wana wa Israeli wanaompenda Mungu, walio tayari. Anasema yeye amejiwekea akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, kwa ajili ya vitu vya shaba, dhahabu, shaba na fedha. Bwana asifiwe. Anasema zaidi ya hayo, katika hazina yake aliyonayo bado ameamua katika hazina yake kumtolea Bwana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, zaidi ya yale aliyowekea akiba. Hebu shangilia kwa makofi kama mnaendelea. Mfalme Daudi alikuwa ameguswa, alikuwa na shauku na uchu wa kuona kwamba nyumba ya Bwana inajengwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Aliweka akiba, zaidi ya akiba akatoa katika hazina zake. Tunaelewana? Tunaweka akiba kila Jumapili hapa, tunaweka akiba sadaka ya maendeleo, sadaka ambayo Mungu ametufunulia vitu wa baraka. Tumefundisha makanisa mbalimbali, mikoa mbalimbali. Hebu shangilia kwa makofi. Na tumeona matokeo makubwa mazuri makanisa yote tuliyofundisha mambo haya. Sasa Mfalme Daudi anasema pamoja na kuweka ile akiba kila Jumapili tunapoweka katika hazina aliyokuwa nayo, amemtolea Bwana ili wapate kujenga hilo jengo. Anauliza ni nani sasa baada ya mimi kuona mfuko kufanya hivyo aliye tayari kuweka wakfu kwa ajili ya Bwana? Wana wa Israeli kama walivyofanya wakati wa ujenzi wa hema ya kukutania, wakajitokeza kwa wingi. Nami naomba mchana wa leo wanamito wa baraka tujitokeze, maana Mungu aliye ndani yetu ni yeye yule aliyekuwepo wakati wa ujenzi wa hema ya kukutania, ndio ambaye alikuwepo katika ujenzi wa hekalu la Mfalme Sulemani, na ndio Mungu aliyekuwemo katika ujenzi wa hekalu hili. Bwana asifiwe. Soma mstari wa 6 kutoka kanisa. Baada ya Mfalme Daudi kuuliza namna hii, waliitikiaje wana wa Israeli?
Mstari wa 6.
Amen.
Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kila kabila za Israeli na maakida na waelfu wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi na wakazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya Wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakori 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe na kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo wao kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana Mfalme Daudi, naye akafurahi kwa furaha kuu.
Bwana asifiwe na Mungu. Walifurahia kwamba walimtolea Mungu kwa hiari yao bila kushurutishwa. Haleluya! Hakuna aliyeshurutishwa. Ndio maana nilipokuwa pale TAG kwa sababu mkuu msaidizi wa Dr. Mhishe, washirika wakasema hii ni nzuri, maana natoa kwa hiari yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Washirika walipenda, wasema naamua mwenyewe, wale pale TAG. Haleluya! Kwa sababu wewe ndiye mwenye uwezo wa kuamua kadri Mungu alikubariki, lakini unapofanya hivyo unamgusa Mungu kwa namna ya kipekee. Wakati mfalme Hezekia ameugua, ukisoma Isaya 38, alimkumbusha Mungu, alimkumbusha kwa sababu alitenda mambo mazuri kwa habari za hekalu, pamoja kwamba alitoa sadaka ya ulinzi, lakini ujenzi wa hekalu hakuzembea. Tusomee pale za kanisa Isaya 38, vile ambavyo itakusaidia ni akiba, hutakwepa shida. Mwanadamu amezaliwa apate shida, lakini ujenzi wa kanisa kama Hezekia alivyojenga hekalu.